Unavyoona hawa ni Waafrika wamekuja kutazama maeneo ya Lord Egerton, wanashangaa shangaa, wanaangaza angaza, wengine wanapiga picha, wanasema kwamba huyu bwana na kasri lote hili alilojengea mkeo bado akaja akakataliwa. Kwa hivyo ikawa ni huzuni kubwa sana. Kwa hivyo unaangalia mandhari mbalimbali, watu wamekuja kutazama tazama. Ni chumba kikubwa tu, chumba kikubwa tu.
Simu iko wapi le?
Ukiangalia ni chumba ambacho ni kikubwa tu, huku ndio sehemu ya juu zaidi ambapo shughuli zinaendelea kufanyika.
Niongee bwana.
Haya sema.
Yaani wanasema bwana huyu anasema mwanamke mwenyewe alikuwa kamtenda tayari. Mwenyewe maneno yake anasema your beauty is my weakness. Kwa hivyo akaamua kumjengea kasri hili ili mwanadada ampende, lakini da hivyo hivyo wanadada na tabia yao, akamwacha ende zake.
Alafu yule bingwa akaamuaje kuhusu mabinti?
Akaamua hataki, akawapiga marufuku katika maisha yake. Hata angefufuka leo na kuambia wallahi, hata wasichana wangezuru sehemu hii.
Yaani hataki kuwaona hata njiani.
Wasiwaone hata kidogo.
Maajabu kweli.